Jambo mtazamaji wetu, tuna wiki hii kwenye kitengo chetu cha afya tunaangazia ugonjwa wa ukurutu wa ngozi ama kwa kimombo eczema, na ikizingatiwa kuwa mwezi huu wa Oktoba ni mwezi ambao tunahamasisha umma kuhusiana na ugonjwa huu wa ukurutu wa ngozi. Na hii leo tunaye daktari wa watoto ambaye atatuelezea mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa huo wa eczema. Karibu daktari. Unaweza anza kwa kujitambulisha kwa msikilizaji na ama mtazamaji ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza. Unaweza jitambulisha, useme wewe ni nani, unapatikana wapi?
Asante sana. Kwa majina ni Dr. Dickens Lubanga. Mimi ni daktari wa watoto kwenye hospitali ya Bungoma County Referral na pia Bungoma Children's Clinic. Siku ya leo tunazungumzia ugonjwa ambayo unaathiri watu wengi sana. Ugonjwa wa eczema. Ni ugonjwa ambayo usually una affect ngozi. Inaweza kuwa ya mtoto mdogo au ya mtu mzima, lakini mara kwa mara huanza kwa utotoni, wakati mtu anapokuwa mdogo alafu anagrow na ugonjwa huu wa eczema. Utapata kuwa pia around a quarter of the population, that is 25%, kutokana na zile studies ambazo zimefanywa zinasema kuwa watu a quarter of every citizen in Kenya actually anaathirika na ugonjwa
Eczema.
wa eczema. Na kwa sababu hivyo unamulikwa kwa sababu haujaangaziwa sana, na watu wengi ambao wako na ugonjwa hawajui kuwa wako na ugonjwa wa eczema.
Naam.
Mara mingi ugonjwa wa eczema una present na ngozi ambayo imeparara zaidi, na pia mtu ako na zile tendency za kujikuna kuna kwenye ngozi, na pia ngozi ambayo ina crack au inatengeneza mabuyu kwenye skin.
Naam.
Na pia mara mingi affect zile ambazo tunaita flexural places, kama huku kwenye ngozi na pia huku the inner sides of the joints and the outer sides of the joints.
Naam.
Na pia ugonjwa huu pia uko mainly kwa watu ambao wako na allergies, especially wale ambao either wako na allergies kama zile za asthma, na pia kuna wale ambao wako na allergies ya vyakula tofauti tofauti.
Naam.
Utapata kuwa unapokula hiyo chakula ambayo uko na allergy nayo, unapata hizo vitu kuna vitu zinatoka toka pia kwenye ngozi, na pia mwili unajiwashawasha.
Naam.
Alafu pia kuna wale ambao wanaipata pia kwa environment, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza affect penye ngozi yako inakuwa. For example, kama wale ambao wanakaa kwenye jua kali zaidi, wale ambao wanakuwa exposed kwa environment yenye iko na bacteria na pia na fungal infections, pia wengi wako at risk ya kupata hii ambayo inaitwa eczema ama atopic dermatitis.
Na pengine tu daktari, kuna mtu huko nje pengine ataona ametokwa na zile chunusi ama pimples na a confuse pengine na eczema. Kuna tofauti gani kati ya eczema na hizo chunusi za ngozi ama kwa kimombo pimples?
Kwanza, pimples zinaweza tokea kwa mtu yeyote, whether kama uko na allergies ama una allergies. Lakini most of the time eczema hutokea kwa mtu ambaye yuko na issues na allergy yake.
Naam.
Okay?
Naam.
Immunity yake iko chini kidogo. Inamaanisha tu that mwili yako una respond haraka compared to the normal population ya kawaida. Yaani wewe vumbi tu kidogo mwili isha react. Kama kuna baridi kidogo already mwili isha react.
Naam.
Ndio maana tunaita allergies. Alafu pia huyu ambaye yuko na eczema, usually eczema iko a bit itchy. Okay? Then pia una itch hiyo skin yako, alafu ina turn Inageuka rangi saa zingine inakuwa reddish, eh? Kwa sababu ya hiyo constant irritation ya skin, eh?
Naam.
Okay. So ndio maana kunakuwa na hiyo shida. Then pia eczema, huyu mtu pia akienda kusimama kwenye jua au akae kwenye jua pia anajihisi kujikuna kujikuna zaidi.
Mhm. Mhm.
Hiyo hawezi compare na pimples kwa sababu pimples tu basically ni kuna tu ile mafuta mingi ambayo ina accumulate kwenye sehemu moja kwenye pimple.
Okay.
Yes.
Na pengine tu daktari, huu ukurutu wa ngozi ama eczema hutokana na nini? Ni nini hasa kinachochangia sana kupatwa na huu ugonjwa?
Nilivyosema the first thing ni family history, na hiyo ni genes za mtu.
Okay. Mhm.
Umezaliwa aje kama binadamu.
Mhm.
Kuna wale watu ambao walikuwanga na hizi allergies before you, ama kuna wale ambao wako nazo kwa sasa hivi. Remember, allergies zinaweza tokea kwa sababu kutoka kwa ukoo. Inaweza pata ni grandmother ako na hiyo shida, unaweza pata labda ni uncle yako au labda ni auntie ambaye yuko na hiyo shida.
Mhm. Naam.
Ama unaweza pata kwenye baba hakuna watu ambao wako na hizo allergies, but upate kwenye mama kuna wale ambao wako na hizo allergies. So genes ambazo unazaliwa nazo actually ndio zinakupatia the greatest risk za kupata hizi eczema, kwa sababu huu ni ugonjwa ambao unaanza unapokuwa mtoto mdogo na una proceed nao hadi unapokuwa mzima.
Mhm. Mhm.
Alafu pia kuna wale ambayo inakuja kwa sababu ya low socioeconomic status pia. Kwa tunasema pia umaskini pia unafanya watu wanapitia maisha magumu, na kwa sababu ya hiyo mashughuli za kila siku, labda mtu unapata pia anaenda kwenye mtoto bado ngozi ni kidogo, inabidi aende kulima naye the whole day kwa shamba.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
So unapata jua pia ndio hiyo imemchoma almost beyond ile extended time yenye huwa tuna anticipate, eh?
Mhm.
Kwa sababu huwa tunasema hata mtoto ukimpeleka kwa jua inafaa umpeleke kwa jua ile ya kwanza.
Naam.
But sasa kwa sababu mama hana njia ingine, hawezi acha mtoto kwa nyumba, inabidi anafuatana naye kwenye kazi.
Mhm. Mhm.
So low socioeconomic activity is a very big component.
Mhm.
Alafu pia kuna pia environmental conditions, kwa sababu ugonjwa ni wa allergies, ukiwa mahali labda kuna baridi nyingi zaidi au labda kuna contamination zaidi kwenye environment, then hawa watu pia watakuwa affected.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa mwili itajaribu kufight lakini inashindwa.
Inashindwa.
Yes.
Na pengine huu ukurutu wa ngozi ni ugonjwa wa ngozi. So, kuna uwezekano ambao ugonjwa huu unaweza pitishwa kutoka kwa mtu mmoja au mwingine kupitia ile maybe kuguzana, ama hauwezi ambukizwa kutoka mtu mmoja hadi mwingine?
Nilivyosema, ugonjwa huu most of the time ni genetic na pia unaopata kwenye environment tunapokuwa.
Mhm. Naam.
So si ugonjwa ambazo unaweza ambukiza mtu, kwa sababu huyu si ati tunasema ni una affect ngozi, but hatuwezi zita ni skin disease kabisa, kwa sababu hata tukiangalia yale matibabu ambayo tunapeana si ati ni infection, ni kwa sababu tu ngozi, mwili haiproduce enough lubrication ya skin, alafu pia inajireplace haraka kushinda mtu ambaye hana hizi allergies kwenye mwili.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Na vile ambavyo umesema ugonjwa huu unatokana na allergies. Sasa kwa mfano daktari, kuna venye mtu ambaye yuko na hii ugonjwa wa eczema, kuna maybe chakula ama kuna vitu ambavyo hafai kutumia ili kuzuia pengine hali hiyo isikuwe ile severe, ama kama vyakula maybe kama kuna kitu inafaa atumie ama kuna vitu zenye haifai atumie.
So nikiangalia vizuri kwenye practice, watu wengi pia ambao wenye wako na eczema pia wako na shida na wako na allergies ya chakula, lakini ile chakula ambayo nimeona zaidi ikiaffect watu wengi ni mayai.
Mhm. Naam. Mhm.
Ndio maana saa zingine tukiona mtoto pia ametoka zile nini zaidi kwenye uso au kwenye mwili, saa zingine tunaambia mama as long as during hiyo period ana breastfeed nini, ana breastfeed mtoto, either one Anaweza avoid hiyo kutumia mayai, kwa sababu anytime anatumia mayai ata notice kuna rash kwenye mtoto.
Mhm. Naam.
Pia kuna wale ambao pia wako na allergies kwa maziwa. Pia tunawaelekeza pia, na most of the time pia mama already atakuwa na idea kuwa huyu mtoto anytime nikikula chakula fulani
Mm. Mm.
atatokelezea vitu kwenye ngozi.
Kwenye ngozi. Mhm.
So inakuwa rahisi kujua which food naweza eliminate from her diet.
Mhm. Na pengine ni nini inaweza fanywa ili kupunguza hiyo hali ya mtoto kukuwa na eczema, ile kupunguza ile ni kama ile spread ama kufanya yani hiyo eczema at least ikuwe on a lower level.
Ideally, once uko na ugonjwa wa eczema, nilisema ni ugonjwa ambao unachukua muda.
Yeah.
So na ni kwa sababu pia huyu ni mtu ambaye ana react either na weather, na pia kuna wale ambao wana react na ile chakula ambayo either mama yao amekula ama yeye mwenyewe amekula.
Mm. Mm.
So number one is to know which kind of food makes you have this kind of rashes.
Yeah.
So, and the topmost thing is to avoid or pull it out from your diet. Then number two, at least we always urge the government, if you can help us in terms of providing more cheaper, because there are those drugs that we need to always keep applying on the skin to make it soft and also smooth, and they're usually very expensive.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
If you say currently, even one of those, the most common emollient that you use in pediatrics. An emollient is just a drug that you apply on the skin, and it keeps the skin moisturized at least for a longer period of time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So the one that we currently have in the market is well over, it costs well over 2,000 Kenya shillings. So they are quite expensive.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And these are patients who require this treatment for quite a prolonged period of time, because I say it is a chronic condition. It is not something that you just say that now it's going to end tomorrow.
Yeah. Mm-hmm.
So usually, and the drug of choice, it means at times you have to apply these creams for a very long period. But usually if you're using creams like the ones that contain steroids, we normally say we use them for a short period of time, because again, steroids have got their own side effects.
Mm-hmm.
So we normally try to individualize the treatment and the skincare as much as possible, so that everyone is able to have a tailored approach based on their level. There are those ones who have got severe eczema, extremely severe eczema, and there are those ones who just have mild eczema, and there are those ones who have moderate levels of eczema.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then also for those ones also with eczema, we normally know that they still be affected by other conditions like asthma, the risk of getting affected by asthma.
Mm-hmm.
And also they tend to have severe flu compared to those other people who do not have this kind of allergies. And so we normally still encourage them, if they can embrace vaccination, specifically this one vaccine that helps to reduce those incidences of allergies, which is called flu vaccine, because most of the time they tend to get those recurrent infections.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes. And then also the other drugs that we use actually, which are now more expensive, so that they can avoid that process of extensive skin replication. And so it's something that once we start, basically, we have to do it for a given period of time.
Mm-hmm.
There are those ones that actually respond very well to treatment.
Mm-hmm.
And within even their first 5 years, actually most of them, after being put on this treatment since childhood, most of them actually are able to cope on their own, and they're even able to survive without further need for this treatment. But there's a small group that will continue having those flare-ups on their skin.
Mm-hmm.
So those ones, by that time, it's easier for us to talk to them, and we will tell them exactly what to do whenever they have those flare-ups.
Mm-hmm. Okay.
Nilivyosema kuwa tiba Ideally tiba iko, kwa sababu eczema nilivyosema ni ugonjwa ambayo umezaliwa nayo kwenye mwili from birth, okay?
Naam. Okay.
Because of the various genes ambazo uko nazo. So usually kitu kama uko na genes zile za kureact na kupatia eczema, so most of the time uko na higher chances za kupata eczema. So hauwezi prevent hiyo. But again unaweza kuwa na hizo higher chances na uishi kwenye environment au mazingira ambayo haya trigger ile immunity yako kurespond kila wakati. So ukiishi mahali ambapo hakuna zile vitu ambazo zinacause hiyo zile flare ups kwa skin, then pia utakaa maisha ambayo hayasumbuliwi na ugonjwa. Lakini ukiishi kwa sehemu ambayo pia ambayo environment inakulimit jinsi ambavyo utaishi, it means most of the time utakuwa na flare ups na pia itamaanisha kuwa utahitaji more extensive treatment, kwa sababu tutaanza na zile za chini, alafu ukiendelea kuishi hapo pia with the continued affliction na hiyo kitu ambayo iko kwa environment, itabidi tunaongeza dosi yako zile dawa ambazo tunakupatia, au saa zingine tutatumia zile dawa mzito zaidi compared kwa mtu ambaye anaishi kwa mazingira ambayo yako sawa sawa. And usually ndio nilivyosema, most of the time tunaambia mtu at least akuwe na zile moisturizers ambazo anapaka kwenye skin, at least skin isikuwe dry, kwa sababu pia skin ikikuwa dry ni rahisi sana pia bacteria kuingia kwenye hiyo skin ambayo iko dry. So huwa tunataka at least ipakwe kitu ndio ku avoid infection kuingia kwenye mwili. Remember, the skin is the biggest organ ambayo tuko nayo kwa mwili, na so ni rahisi sana kwa infections kuingilia mahali popote, na hizi bacteria, viruses zote ziko kwenye environment. So huwa tunataka the first barrier ambayo inasaidia kuwa na hizi infection prevention at least ikuwe sawa, which is our skin. So number two, after hizo moisturizers ambazo tunaandikia mgonjwa, pia kuna zile creams ambazo tunaandika, kuna zile creams ambazo zinasaidia, kuna zile stronger creams, na most of them ni steroids creams. So tunaangalia umri yako. Kwa mtoto hauwezi mweka zile very strong steroids kwa sababu pia ziko na side effects zake. Utapata kuna wale ambayo amewekwa kwenye steroids kwa muda mrefu au zile steroids ambazo ziko strong sana hadi zinabadilisha
Ya mtoto.
ngozi ya mtoto au ngozi ya huyu mtu pia, kwa sababu pia kuna zile ambazo zina cause some bleaching effect kwa sababu ya mechanism ya kufanya kazi. So huwa tuna moderate based on kiwango cha ngozi yako. Tukiona ngozi yako iko ile weak sana ama ni mild, then pia inafaa tunachagua hiyo steroid ambayo iko na nguvu ya chini. Hatuwezi kupata ile steroid ambayo iko na nguvu ya juu.
Naam.
Yes.
Na pengine now that hii mwezi ni mwezi ya kuhamasisha umma kuhusiana na huu ugonjwa wa eczema, wosia wako kwa wananchi kuhusiana na hii eczema, ama maybe mzazi mwenye ako na mtoto eczema ama watu ambao wako na eczema, unaweza kuambia nini?
Mwezi huu tunapo ambia watu kuhusu ugonjwa wa eczema, ya kwanza ningetaka kupeana ujumbe kwa njia mbili. Moja ni kwa serikali ili kuincrease number ya wale daktari ambao pia wanahusika na mambo ya skin diseases au dermatologists. Utapata pia kwa mfano kama hii kaunti yetu ya Bungoma hatuna daktari wa ngozi.
Wa ngozi.
Ukienda hadi kaunti ya Busia hakuna daktari wa ngozi. Ukienda hadi kaunti ya Kakamega hakuna daktari wa ngozi. Hakuna ule specialist tu wa mambo ya ngozi. Na nilivyosema ni kuwa idadi 25% of the population iko affected na ugonjwa wa eczema.
Eczema.
Hii inamaanisha kuwa inafaa watu waendelee kujua zaidi kwa sababu una affect watu in and about. Kwa sababu pia nimekutana na watu wengi ambao wanakuwa na hii shida ya kujikuna kuna kwenye ngozi. Nikiuliza wanasema hiyo ni kawaida, walianza tangu utotoni. Hawajui hata wako na hiyo ni ugonjwa ambao una affect since wakuwe wachanga. So hiyo kufahamisha watu pia it will be very very important, kwa sababu hii inamaanisha kuwa ukiwa hivyo pia wewe mtoto wako ako likely pia na huu ugonjwa wa eczema au kumuaffect.
So ni vizuri serikali kuhamasisha watu na pia kuongeza wataalamu ambao wanahusika na mambo hii ya skin.
Naam.
And then pia wakihamasisha watu utapata kuwa mama wengi actually wakiona watoto ambao wako na hizo rashes kwenye uso, wengi wanafikiria ni heat rash. Wanafikiria ni kwa sababu labda alimfunika, labda mtoto alisweat. But ya eczema ni tofauti na heat rash. Na so inahitaji at least wakiona muuguzi inakuwa rahisi sana kuelekeza kama actually ni heat rash, kwa sababu pia mambo ya skin, kuna magonjwa mengi sana kwa skin. Inakuwa ngumu saa zingine hata ku make even a diagnosis hata kwa mtaalam. So ni area ambayo inahitaji at least mtaalamu aangalie ndio ajue aina hii ya skin rash inamaanisha hivi na pia aina hii ya skin rash inamaanisha hivi. So tukielezea watu wengi sana kuhusu ugonjwa pia wataweza kuelekeza. Then pia kuna wale wenye wanapata zile kwa joints, eh? Kwa joints wanapata zile rashes kabisa, wanajisikia kuna kwenye those areas. Alafu hizo areas zinakuwa na ngozi ile ngumu zaidi na ngozi ambayo iko rough, na pia iko red kwa sababu ya ile kuna hiyo ngozi. Pia tuna nini wote, kwa sababu hizo zote ni part of the symptoms ambazo tunasema eczema inaleta kwenye mwili. Alafu pia kwa watu ambao wako na huu ugonjwa wa eczema, tunaelekeza kuwa one, waangalie maisha yao, that's the lifestyle. Then number two, kuprotect your skin yao, at least wakuwe na zile mafuta ambayo unapaka ili at least kufanya ngozi isikuwe dry na pia ku prevent hizo bacteria ambazo zinaweza ingia kwenye hii ngozi. Kuna mafuta ambayo pia yako cheaper kwenye market. Pia at least na wasi, lakini wasiache tu hiyo ngozi ikuwe tu exposed kwa environment.
Sawa sawa. Asante daktari kwa muda wako. Natumai wananchi wamefahamu mengi kuhusiana na huu ugonjwa wa eczema. Kufikia hapo sina la ziada ila natamatisha kitengo chetu cha afya. Nimekuwa wako Claire Nyahu.